Mambo vipi? Karibu sana mtazamaji kwenye habari saa 24, na tulionayo leo hii hapa ni Dr. Tulia Ackson aielekeza IPU kushughulikia mgogoro wa Israel na Hamas. Akiwa katika ziara ya kikazi jijini Tel Aviv nchini Israel, rais wa Umoja wa Mabunge Duniani yani IPU Dr. Tulia Ackson ameielekeza kamati inayoshughulikia masuala ya Mashariki ya Kati ya umoja huo na kuwaomba kutafuta suluhisho linaloweza kuhakikisha amani na usalama vinapatikana. Hii ni kufuatia mgogoro unaoendelea baina ya Israel na Hamas. Tupate habari zaidi. Amesema, nimekuja kutembelea maeneo ya Palestina na Israel ambao wote hawa mabunge yao ni wanachama wa IPU, lakini muhimu zaidi ni kuwafahamisha kuwa tuko pamoja nao katika kipindi hiki kigumu. Kamati yetu inayoshughulikia masuala ya Mashariki ya Kati itakuwa hapa kwa siku zijazo. Lengo ni kutafuta uhalisia wa mgogoro huu na kuleta taarifa ambayo tutapata nafasi ya kuijadili ili tuone huko mbele tunakokwenda na tunawezaje kuwa na amani na usalama kwa watu wote.
Kuna mzozo unaoendelea sasa katika nchi ya Israel pamoja na upande wa Palestina, na nimepata nafasi ya kuonana na viongozi mbalimbali upande wa Palestina, lakini pia upande wa Israel. Na katika mazungumzo yetu tumezungumza mambo mbalimbali, na katika hayo mambo tuliyozungumza ulikuwa ni wakati mzuri wa kuweza kuleta ujumbe kutoka Umoja wa Mabunge Duniani, mimi kama rais.
MAI TV, Dar es Salaam. Unaendelea kutazama habari saa 24. Pia unaweza ukafuatilia habari hizi kupitia YouTube MAI TV na pia Instagram unaweza kutupata kwa jina la MAI TV, lakini pia habari_saa24. Na kama una habari, matukio na kadhalika, 07140808 tutapokea habari yako. Na sasa ni Hamas watoa video ikionyesha mateka wakikabidhiwa kwa Msalaba Mwekundu. Tupate habari kamili. Hisia za furaha zilizoonekana nchini Israel wakati mateka ambao walikuwa wakishikiliwa na Hamas huko Gaza wakirudishwa kwenye familia zao. Na mmoja kati ya wafungwa wa Kipalestina aliyeachiwa huru alielezea hali ilivyokuwa mbaya gerezani. Habari saa 24, Dar es Salaam. Karibu sana. Sasa ni habari za biashara. Kwenye habari za biashara leo hii niko na Meg Dress Up Collection. Hawa wanapatikana pia Instagram. Leo hii nimekuja kukuambia mazuri mengi kuhusiana na Meg Dress Up Collection. Hawa ni clothing brand, wanauza nguo za kike na za kiume, yani unisex. Wanapatikana Mwenge, wanatazamana na TRA. Lakini pia wanakuhakikishia ukinunua nguo kwao lazima upendeze. Unaweza ukapigia kupitia 0713 213 059. Na hizi ni moja kati ya aina ya nguo wanazouza pale. Though wanauza nguo za kike, kiume, wanawake, watoto wa kiume na wa kike. Niko na meneja mahusiano, naomba nikukaribishe. Karibu sana mtazamaji. Mwendo ni huu hapa. Usiseme biashara yako haitoki. Karibu hapa kwenye habari saa 24 tutangaze biashara yako. Yes, wow. Nguo nzuri kabisa ya mtoto. Yaani hii hata kwali tukiangalia ndani na wavu, alafu ina kitambaa kingine, ni nzuri sana. Aina ya nguo kama hizi mnazitoa wapi eti?
Nguo zetu kwa kifupi huwa tunachukulia Uturuki na UK.
We Uturuki na UK.
Ndio, ndio.
We hajitambulishe, unaitwa nani?
Aha.
Kazi yako ni nini?
Asante.
Ndiyo.
Majina yangu naitwa Restituta Kimathi. Ya, ni manager mauzo wa Meg Dress Up Collection.
We hongera sana.
Asante.
Kuelekea kipindi cha sikukuu, karibu sana wewe mfanyabiashara, karibia hapa kwenye habari zetu za biashara. Habari za biashara, tunakaribisha wafanyabiashara wote Kwa ajili ya kuja kujitangaza. Usiwe na maswali tena kuhusiana na nguo za Christmas na kufunga mwaka mpya na kukaribisha mwaka mpya. Kufunga na kufungua mwaka huu hapa. Sasa ndio kusema tukutane Meg Dress Up.
Mambo ya moto, waje, waje.
Mambo ni moto. Jamani, mnakaribishwa Meg Dress Up. Angalia akaunti yao hii hapo ya Instagram. Haya, kwenye kumalizia malizia una lipi la kusema?
Kwenye kumalizia malizia nilikuwa nawaambia tu wasiwe na wasiwasi.
Ndio. Ndio.
Najua sasa hivi changamoto za kwenye mitandao ni nyingi.
Sasa. Ndio.
Meg Dress Up hatuna skendo ya utumaji wa mizigo.
Ndio.
Wewe uko Mwanza, wewe uko Kigali, wewe uko Lusaka.
We. Ndio. Ndio.
Angalia nguo inayokupendeza pale, ni kwa saizi tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Tupe oda yako kwa wakati mwafaka na uaminifu mkubwa.
Ndio ndio. Sawa sawa.
Karibuni, hamtojutia.
Unapata mzigo wako.
Kina baba nyie, tuna saizi mpaka 68.
Jamani. We wanaume.
Ni wewe tu ushindwe kuja.
Wanaume.
Hii ndio kuna mtu anasema mimi labda mimi bonge sana, siwezi kupata nguo ya Uturuki au ya UK.
Ipo.
Zipo mpaka 68 zipo.
Ipo.
Yeah.
Size mpaka 68 wa baba. Usitafute suti ya kuvunja mwaka. Suti zinapatikana Meg Dress Up. Jamani, wakina mama najua mnavunja vikoba. Wengine ndio mchezo wenu mnapokea upatu. Jamani, usikubali pesa yako ikachezewa chezewa.
Sasa.
Tuma hela Meg Dress Up, unaletewa nguo yako nzuri.
Kwa wakati.
Mimi sina lingine la kuongeza. Ni kwenye habari saa 24. Hizi ni habari za biashara. Naitwa Maimartha Jesse. Mpaka wiki ijayo tena, karibu sana.